So what's the vibe? What's the level?
E bwana, kama bado hujabonyeza neno subscribe, naweza nikasema kwamba unapitwa na vitu vingi sana, lakini sio kesi kwamba hujachelewa. Muda ndio huu, unaweza kutembelea katika chaneli ya Msafi Media ukabonyeza pale neno subscribe, kisha kukatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kutembelea katika Instagram yetu kutufollow pale Msafi Media, kisha utaweza kupata habari mbalimbali na video zinazojiri kwa wakati. Lakini pia hii ni Infotainment Chamber ya Msafi Media. Jina langu ni Doni Lamata Boy kutoka Msafi Media. E bwana, big news ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa sasa wengi tunafahamu kwamba Diamond Platnumz hayuko Bongo Tanzania, isipokuwa ametoka nje ya Tanzania. Lengo kubwa alituahidi albamu yake ambayo bado hajatupatia jina, lakini yuko katika harakati za kwenda kuandaa albamu yake kubwa ambayo anahisi kwamba albamu hiyo itafuatiliwa na dunia nzima. Lakini kama tunavyofahamu kwamba mtu mzima Diamond Platnumz huwa akiandika kitu chake ama akiandaa kitu chake, huwa anakiandaa kwa upana mkubwa zaidi. Ndio kama ilivyo katika Born from Tandale ambako albamu hile ilifuatiliwa na watu kutoka mataifa mbalimbali. Lengo kubwa ni kuweza kuiteka muziki wa Bongo Flava pamoja na nchi zingine jirani. Right now tumemwona Diamond Platnumz akiwa nchini Uganda ambako ameenda kwa ajili ya kuweza kutuliza akili yake. Lengo kubwa kuweza kuandaa albamu iliyo bora zaidi kufikia wakati kuweza kuteka nchi mbalimbali ambazo wanaweza kuifuatilia albamu yake hiyo. Albamu ametuahidi kwamba itakuwa na wasanii kutoka nchi mbalimbali, nikiwa namaanisha kwamba itakuwa na wasanii kutoka Nigeria, South Africa, pamoja na nchi nyingine jirani zilizoko ndani ya Afrika, lakini pia na nchi zilizoko nje ya Afrika pia kwa ujumla, nikizungumzia Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha. Bwana, Diamond Platnumz ameamua kuweza kuiteka soko la Bongo Flava kwa nafasi yake. Lengo kubwa ni kwamba kila nchi aipe radha kivyake vyake. Kama tunavyofahamu kwamba South Africa ni watu fulani hivi wanapenda ngoma za mapiano sana. Kwa hiyo tutarajie kumwona mtu mzima Diamond Platnumz akifanya hivyo. Lakini pia pale nchini Nigeria pia ni nchi ambayo inapenda ngoma fulani hivi za kurukaruka sana. Pia tutarajie kuweza kupata ngoma kama hiyo. Lakini pia Tanzania kuweza kuiacha mbali, pia ametuahidi kuachia ngoma ambayo itahusisha ama itawafurahisha na kuwaburudisha Watanzania zaidi. Lengo kubwa la kufanya hivyo ni kuweza kutoa radha mbalimbali za mziki wa Kibongo Flava ama mziki wa kuweza kuiteka dunia na Afrika kwa ujumla. Bwana Diamond Platnumz ametuahidi kufanya hivyo, ndio maana tukaona ameweza kuwashirikisha wasanii kutoka mataifa mbalimbali. Tukiangalia katika moja ya mataifa ambayo tuna uhakika ya kwamba wasanii wake wameweza kuwekwa katika albamu hiyo ni nchini Nigeria, ambako Nigeria ameweza kumchukua mtu mzima WIZKID pamoja na DAVIDO. Lakini pale Afrika Kusini ameweza kupita na mshikaji mmoja anafahamika kwa jina la Focalistic. Focalistic pia yuko katika ngoma moja ya ngoma iliyoko katika albamu ya Diamond Platnumz. Bwana, pale nchini Nigeria Diamond Platnumz yuko pamoja na WIZKID. Bwana, kama tunavyofahamu kwamba WIZKID ni msanii mkubwa sana kutoka nchini Afrika ama kutoka Afrika kwa ujumla na Uganda, nchini Nigeria. Anafanya vizuri sana katika ngoma zake. Moja ya ngoma ambazo amefanya vizuri ambazo mpaka sasa hivi nafikiri hakuna watu ambao wanamsahau mtaalamu huyu anafahamika kwa jina la WIZKID. Amefanya ngoma nyingi sana kali ambazo ukizisikilia mwenyewe unaweza ukaona kwamba ni msanii mzuri sana kutoka nchini Nigeria na Afrika kwa ujumla. Right now yuko pamoja na Diamond Platnumz. Hawajawahi kufanya ngoma ambayo wameshirikishana wenyewe kwa wenyewe, isipokuwa kuna ngoma ambayo Walifanya pamoja, ngoma ilikuwa mikononi mwa RDJ, ngoma ambayo walifanya inaitwa Rotate. Tumeona kwamba unyama aliofanya Diamond Platnumz pamoja na WIZKID, lakini right now Diamond ameamua kuja kivingine pamoja na WIZKID. Lengo kubwa ni kuonyesha kipaji chao kwa mashabiki kwa ujumla na kile ambacho wanakifanya. Bwana, lakini hapo hapo nchini Nigeria tumemwona mtu mzima DAVIDO. DAVIDO na Diamond Platnumz wana chemistry kubwa sana ambayo Watanzania tunaifahamu. Diamond Platnumz aliweza kumshirikisha WIZKID katika moja ya ngoma yake ambayo ilifanya vizuri sana na Watanzania ama na dunia kwa ujumla iliitikia, na ni ngoma ambayo ilimfanya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kujulikana na dunia nzima na kuweza kujua kwamba Diamond ni nani. Bwana, naizungumzia ngoma inayofahamika kwa jina la My Number One Remix, ambako ngoma hile alifanya mwenyewe Diamond Platnumz, lakini kisha baadaye kuweza kumshirikisha mtu mzima DAVIDO kutoka nchini Nigeria, ngoma ambayo ilifanya vizuri na iliwahi kuchukua tunzo kadha wa kadha. Ilivuka katika mipaka ya nchi ya Tanzania ikaingia katika Afrika na Afrika pia ikaweza kutoka. Bwana, DAVIDO ndio msanii ambaye aliweza kumpa heshima kubwa sana Diamond Platnumz katika mziki huu wa Bongo Flava, na bado ameendelea kuahidi kumpa heshima kubwa. Kwa hiyo pengine Diamond akikutana na DAVIDO kunakuwa kuna nidhamu kubwa sana hapo katikati, kwa sababu Diamond Platnumz na DAVIDO ni mtu na blaza wake katika swala zima la mziki. DAVIDO amempa heshima sana kubwa Diamond Platnumz, hatimaye kufikia wakati kujulikana na vitu vingine kama hivyo. Ni chemistry kubwa sana ambayo ameweza kuitengeneza. Right now wamekutana tena katika ngoma ambayo hajatujuza ni ngoma gani, lakini katika albamu yake tunaona kwamba DAVIDO yupo na anaendelea kufanya unyama. Wengi tunasubiria kuweza kuisikiliza albamu hiyo na kuweza kujua kwamba ni kitu gani mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na DAVIDO wameweza kukifanya katika albamu hiyo. Wakati huo tuna historia nayo nzuri sana ambayo waliifanya na wanaendelea kuifanya, na pengine wanaweza wakaja kuvunja historia ile ambayo wameweza kuifanya hapo awali. Lakini pia ukija pale South Africa kuna msanii anafahamika kwa jina la Focalistic. Focalistic kwa wale ambao wanakwenda klabu wanamfahamu sana. Alikuwa na ngoma moja inaitwa Kistar, ambayo ngoma hiyo bwana ilifanya vizuri sana na ilifuatiliwa na watu wengi sana na klabu huwa inapigwa sana. Focalistic ni msanii kutoka nchini Afrika Kusini, na ngoma hiyo imefanya vizuri sana ya Kistar, na ilifikia wakati kuweza kutizamwa na kuweza kumtambulisha kwa hali na mali na kuweza kufikia wakati kuonekana kwamba ni msanii mkubwa sana kwa Kiafrika Afrika hapa. Na ngoma hiyo Kistar aliweza kuifanya mwenyewe, lakini pia akaja kumshirikisha DAVIDO, na pia aliweza kufanya vizuri sana katika ngoma hiyo Kickstar. Bwana, kitu ambacho ukijui kwamba Diamond Platnumz ameweza kulenga wasanii kutoka nchi mbalimbali, lengo kubwa ni kuweza kuikuza albamu yake na ikafanya vizuri sana, na tutarajie makubwa sana kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kwamba mtu kama Diamond Platnumz ni mtu ambaye huwa akosei katika swala la albamu. Aliweza kutuandalia The Born from Tandale, albamu ambayo ilifanya vizuri na ilivunja rekodi sana kwa kuweza kuangaliwa na watu wengi zaidi. Na albamu hiyo bwana ya South, amini albamu hiyo ya The Born from Tandale ni albamu kubwa sana ambayo ilimpa jina kubwa Diamond Platnumz kufikia wakati Diamond kuweza kumfungulia mipaka ya kimziki mpaka nje ya Tanzania. Kitu kikubwa ambacho kitakuwa kama ni surprise kwetu kwa Diamond Platnumz ni kwamba ameahidi kufanya mziki na msanii mkubwa kutoka nchini Marekani, lakini akasisitiza kwamba katika miongoni mwa wasanii hao wawili kutoka nchini Marekani ambao amefanya nao ngoma hawapo katika listi yake ya mziki kabisa. Yaani ni wasanii ambao hakuwahi kufanya nao ngoma yoyote ile katika ngoma zake ambazo alishawahi kuachia hapo awali. Kwa hiyo pengine tutarajie surprise hiyo, na wanazengo wengi wamehisi kwamba pengine anataka kufanya ngoma na Lil Wayne, maana tumeona hapa nyuma katika karia zake alikuwa akimzungumzia sana Lil Wayne, lakini pia kuna ngoma ambayo Ilivuja kwamba akiwa anafanya pamoja na Lil Wayne, lakini hapa katikati hatukuweza kuona ujio wote, tukaona kimya. Pengine kwamba ngoma ile ndo anataka kuifufua kuweza kufanya ngoma na Lil Wayne. Hayo ni maoni tu ambayo ya watazamaji ama wasikilizaji wameweza kuyatoa, lakini Diamond mwenyewe ndio anatakiwa aje kututegulia kitendawili hichi kwamba ni msanii gani kutoka Marekani ambaye right now ameamua kufanya naye ngoma. I wish kwamba itakuwa ni kichupa kikali na itakuwa ni ngoma kubwa kabisa ambayo itafanya vizuri. Lakini pia Diamond Platnumz ameahidi kwamba ngoma zake zote anataka kuweza kuzifanyia video ili aweze kuachia albamu yake pamoja na video back to back. Lengo kubwa ni kuweza kutupa burudani mashabiki zake. Bwana, ukiangalia unaona kwamba mtu mzima Diamond Platnumz ni msanii ambaye ameamua kuja kufanya mapinduzi katika tasnia hii ya Bongo Flava. Bwana, kama bado hujabonyeza neno subscribe, unaweza kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii, kisha kutotokea alama ya kengele kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia pale Instagram yetu usisahau kutufollow Msafi Media, utaweza kupata habari na video mbalimbali.